Ni mizinga 17 iliyopigwa kwa itifaki ya kijeshi kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Ifahamike, mizinga hupigwa kwa viongozi wenye mamlaka, ambapo mizinga 21 hupigwa kwa rais anapokuwa anaapishwa au pale anapokuwa anatangulia mbele za haki. Mizinga 19 hupigwa kwa makamu wa rais au waziri mkuu wanapokuwa wametangulia mbele za haki, na mizinga 17 hupigwa kwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa au mkuu wa majeshi anapokuwa ametangulia mbele za haki. Tazama mizinga ilivyopigwa wakati wa heshima za mwisho kwa aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa Elias Kwandikwa. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Mheshimiwa CAG amenituma nitoe
Taasisi kama jeshi ni taasisi tofauti sana na taasisi nyingine. Jeshi linaongozwa na sheria, kanuni na taratibu.
salamu zake za huzuni kubwa alionayo.
Jeshi linaongozwa pia na mila, customs and etiquettes.
Kwa hiyo naomba tuishie hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Na hizi ni pamoja na itifaki.
Asante. Anaye afuate mwakilishi wa chama cha askari wastaafu wa vita kuu ya pili ya dunia, Tanzania Legion and Club.
Itifaki, nafikiri neno rahisi mmelizoea kama protocol. Tofauti kabisa na taasisi nyingi,
Tanzania Legion and Club.
mfumo wa mazishi ya kijeshi unaambatana na heshima kwa ngazi tofauti tofauti.
Mwakilishi wa naibu spika kama yupo.
Mizinga, heshima ya mizinga katika mazishi ya kijeshi inaanza na Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri
Naomba salamu hizi niziwasilishe kwa mama mjane ili aweze kuzipokea. Asante sana kiongozi.
Asante.
Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi.
Tunaye ndugu yetu mwingine naye anataka kutoa salamu za rambirambi.
Yeye anapigiwa mizinga 21, yeye peke yake mizinga 21. Baada ya yeye, chini yake, endapo atafariki makamu wa rais au waziri mkuu, wao watapigiwa mizinga 19. Kisha nikasema heshima hii inakwenda chini tena, inakwenda kwa mkuu wa majeshi na waziri wa ulinzi ambao wao watapigiwa mizinga 17.
Tangazo, tuna mzee wetu hapa anaitwa Shabani Selemani, anamtafuta mtoto wake aitwaye Selemani Shabani.
Chini ya mizinga 17 mazishi ya kijeshi yanaendelea kutambua jenerali wa nyota tatu, yani 3 star general, ambaye kwa kawaida ni mnadhimu mkuu wa jeshi.
Hivyo mahali ulipo, tafadhali ripoti hapa uweze kuonana na mzazi wako.
Yeye atapigiwa mizinga 15.
Asante. Tunaendelea kupokea salamu za rambirambi.
Chini yake kuna jenerali wa nyota 2, 2 star general.
Kama kuna kundi lolote au mtu yoyote binafsi anataka kutoa salamu za rambirambi,
Yeye atapigiwa mizinga 13 endapo atafariki. Na mwisho kabisa ni jenerali wa nyota 1.
hakuna.
Yani kama hivi mimi, kama ikitokea nimefariki nikiwa na cheo hiki, nitapigiwa mizinga 11.
Asante.
Na dhamira ya mapigo haya ya mizinga ni kuonyesha kutambua na kuheshimu mamlaka ambayo huyu afisa alikuwa nayo katika utumishi wake ndani ya jeshi.